Mzee wangu rahmatullah alayhi aliwahi kuniambia moja katika shida za watu sisi wa kisasa kutojua manaqib na manazil za watu, kutojua daraja na nafasi na matabaka ya watu kama Mungu alivyopanga subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati liyattakhidhu ba'dahum ba'dan sukhriya. Maneno haya anayasema nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi Mungu anasema mimi ndiye ninayopanga maisha na riziki za watu. Hakuna apangaye riziki za watu kwa mafungu isipokuwa nani? Allah subhanahu. Mafungu ya riziki yako namna nne, sio kama vile wanavyosema watu wa mashairi ya taarabu, riziki mafungu saba. Sisi tumesoma katika tauhidi riziki mafungu manne. Tuliimbishwa zamani na mashaka zetu, arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Arba aqsam. Arrizqu inda alqaumi ma bihi tufi wa qila la bal ma mulik wa matubi fayarzuqu Allahu alhalala fa'lama wa yarzuqu almakruha walmuharrama. Kitabu cha Jauharatu Tauhidi ambacho kimesomeshwa zamani na mashehe zetu, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, wakatusomesha. Kwa masikitiko makubwa, sasa hivi vitabu kama hivyo ndo havitakiwi. So, leo unaweza kupita pahala kukasoma, kuwauliza watu kama wanasoma Jauharatu Tauhidi si rahisi, kwa sababu ngumu. Sharti ukusudie kuijua, na yule anayetaka kukusomesha akusudie kukusomesha. Sasa hivi watu ni ile kurashirashi, kusoma kurashirashi, kila kitu kufekisha fekisha tu, ndio utakuta kila mtu feki. Sasa hivi kuanzia juu mpaka chini wote watu feki. Hata msikitini imam feki, maamuma feki, mwadhini feki, kwa sababu hawajasomea mambo hayo. Imamu ukamuuliza nipe sharti za mtu kuwa imamu, ilhali ndio imamu hajui. Maamuma, wewe unakuwa maamuma kwa vipi vipi, pia naye hajui. Kwa hiyo wote feki. Mwenyezi Mungu atukinge, atusame, kwa sababu Mungu amekataza hizo, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ulan. Mwenyezi Mungu aturudishe kule walipokuwa wazee wetu. Kwa hiyo riziki ni mafungu manne ndio anayoyapanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio nahnu qasamna bainahum maishatahum. Kuna riziki fungu la kwanza ni yule mtu ana riziki pana ndefu, pande zote nane za dunia zinamletea yeye riziki, pande zote nane za dunia. Mashariki katega mipango yake, mashariki inamletea riziki. Magharibi ametega mipango yake, yamwagia yeye riziki. Kaskazini kuna mwagia yeye riziki, kusini kuna mwagia haya, na hizo mashariki ya kaskazini, umeelewa? Na kuna kaskazini ya magharibi, Kusini, ya mashariki, yani zile pande nne zote za dunia kama inavyosema jiografia. Huku ana maboti, huku ana ng'ombe, huku ana mashamba, huku ana matraila, huku ana mahoteli, huku ana viwanda, huku ana migodi. Yeye amekaa katikati namna yakulu wa yartah. Hamjawaona? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja aliniambia, mimi nimepata hela nyingi nikiwa umri wa form 4. Umri? Yani ana umri wa form 4, ana ng'ombe ya juu idadi yake. Sasa huyo mwenzio usiruke ruke, Mwenyezi Mungu ndo kampangia. Ana riziki pana mtu, lakini hana hata tabu. Tabu yake kubwa labda kuongea na simu. Vipi? Hiyo gari huko? TRA. Sitapigia simu mimi hapa. Na akichukua simu yake apigia watu ya TRA na traffic wanatetemeka. Mtu. Nakumbuka katika kuelezea, kuna kipindi niliwahi kufanya kazi kiwanda kimoja Saafa Pet Bottle. Saafa Pet Bottle. Na siku nikapewa lori kubwa nilipeleke hoteli moja hapa na mzigo wa maji. Nimekuja kufika pale Riverside nikakamatwa na askari. Kamatwa, nikamuomba yule askari, bwana bwana wewe tuna tara zake. Yeye aliniambia neno moja, kwani wewe gari yako hii? Gari sio yangu, lakini mimi humu ndio nahemea humu. Zungusha gari huko. Sasa ile gari na mzigo ule ulikuwa unatakiwa uende huko ufike kwa wakati. Nasikika eh? Kwa mimi ikabidi nipige simu kwa mabosi wangu, jamaa gari imekamatwa. Wale mabosi wakanipigia kelele sana, ustaz wewe unashindwa hata kuongea. Nikaambia nishaongea nao, wao wataki. Sasa basi iache, wewe nenda iache. Iache nenda zako, iache hapo hapo. Kwani hata niliwahi kuondoka? Yaani natoka, sasa wewe mambo madogo mpaka huko. Nikamwambia huyo ndo mwenye gari. Wewe umeniuliza kwani gari yako? Sasa huyo umalizana. Bwana njoo chukua. Nikamwambia mshamalizana. Radio call zote zinauliza radio call. Sasa sisi tutakula wapi? Kama gari hizo. Kuna gari hazishikwi. Sasa ndio hiyo riziki pana, riziki inakuja ala tariq sahla, njia nyepesi kabisa. Mtu amekaa anatingisha mguu, ana kliki tu mambo. Alafu kuna mtu mwingine ana riziki pana ndefu kubwa kama ya huyu, lakini tofauti yake huyu anaipata kwa tabu, yule haipati kwa tabu, huyu anaipata kwa tabu, halali bize, haziki watu, haswali, hakogi, mkali kama yeye hayupo. Lakini ukubwa wa riziki ni kama tofauti yao ni hapa, yule hana wasiwasi, lakini huyu mwingine akose kose kufa, akalale migodini, mara nyingine akamatwe, akipuruchuka kukamatwa, anakwenda kukamatwa Bagamoyo na mafriji yake. Unaelewa? Tabu roho yake iko, lakini ana hela. Usifanye mchezo. Fungu la ngapi hilo? Fungu la tatu, mtu mwenye riziki ndogo, riziki lakini haina dhiki wala taabu, anapata hela yake lakini hana dhiki nayo, ametega kitu kidogo tu, lakini kila siku ugali wake na watoto wake anapata. Kuna mwingine wa mwisho riziki ndogo kama ya huyu, lakini we ukiambiwa anavyoipata sio mchezo, tabu. Yule wa mwanzo anapata 15,000, huyu mwenye riziki ndogo. Saa nyingine anabeba mizigo, lakini kwa Kwa kirukuu au pickup analipwa ngapi? Huyu mwingine anabeba mzigo lakini na bega anapata 15 hiyo hiyo, na wote wanakwenda Kimara. Huyu anabeba mzigo anakwenda akiutua, jasho likimtoka mpaka Kimara. Yule mwingine akipakiwa anapiga gia tete, lakini haizidi, kila siku 15 hiyo. Na huyu naye vile vile. Jitizame wewe katika fungu gani? Wa taabu au wa raha? La tano na la sita na la saba hatujaliona. Sawa. Sasa labda wao wanafika tano na sita na saba katika sifa, na condition za hizi riziki, kwa sababu sasa wanasema fayarzuqullahu alhalal. Katika haya mafungu manne kuna watu hiyo riziki zao pana kwa taabu, pana kwa raha, ndogo kwa taabu, ndogo kwa raha, ni haram tupu. Ana riziki zake dunia nzima nyingi, hapati tabu, lakini mitego ya haram haram. Inaeleweka? Na mwingine riziki kubwa kama yule ya tabu, lakini mitego ya haram haram. Mwingine ndogo kwa raha, lakini haramu. Mwingine ndogo kwa tabu, lakini haramu. Ndio fayarzuqullahu alhalal. Kisha mzunguko kama huo, lakini riziki makuruhu yuko huku na huku, inakuwa fungu la sifa hiyo ya pili, eh? Mwingine mzunguko huo wa mafungu manne, lakini halali. Kwa hiyo hizi sifa tatu za mizunguko ya riziki zote mafungu manne, nadhani wale watu wataarabu wakaona nalo kila moja nini ni fungu. Kwa hiyo 4 ukiongeza 3 unapata 7, lakini riziki ni mafungu manne yenye sifa. Kuna riziki halali, riziki haramu, riziki makuruhu. Imeeleweka? Kwa nini tumeleta mfano? Unatakiwa ujijue wewe katika upande wa riziki, ujue na umjue mwenzio katika upande wa daraja na uheshimiwa. Mungu ndio anapanga. Ndipo niliposema mzee wangu aliniambia moja katika tabu ya watu na kasoro watu sisi wa kisasa tunashindwa kuzijua daraja na matabaka ya watu. Tunaona watu wote ni namna hii. Mungu hakupanga hivyo. Mungu hakupanga hivyo. Na wala usipambane. Jitambue tu we nafasi yako ni ipi na mwenzio nafasi yake ni ipi, muende kwamba mwenzangu yuko hivi, mimi niko hivi. Umeelewa Sheikh Omar Babu? Usilazimishe kwamba wewe lazima uwe kama yule. Ndio unaanza kwenye husda sasa, na uchawi utatokea hapo, na roho mbaya itaanzia hapo. Usifike huko. Unaanza kwa nini, kwa ninije? Mungu anasema katika Qur'ani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Mungu anaumba atakacho na anachagua kipi ni kipi, kipi ni yupi. Hata ukipambanaje huwezi kufika ambapo Mungu hajakukadiria upafike kabisa. Ukiyajua hayo utaishi duniani hapa kwa maisha mazuri, stressless. Lakini kama ukuyajua hayo, basi utapata tabu, usingizi hulali, kila unachokipata unakiona sicho, na wakati wote unavitolea vya watu macho, utawachukia na wao watakuchukia. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda an-nas yuhibbaka an-nas. Mwenyezi Mungu anasema acha kuitolea macho dunia ili Mwenyezi Mungu akupende, na acha kuvitolea macho vya watu ili wao wafanye kukupenda. Mmoja katika washairi wa zamani anaitwa Abul Atahiya anasema la ashraibu ila ma lam yafut Tamaan wala abitu ila ma fata khasarana. Msalie Mtume Muhammad. Sala ashra. Sasa mimi siwezi, ndio tumie lugha mjini, la ashraibu ila ma lam yafuta, yani sihangaikii kile ambacho najua hakitonipita, kile ambacho hakito nipita basi sihangaikii. Wala abitu ila ma fata hasarani, na wala silali macho nikakosa usingizi kwa vile vilivyonipita. Ambacho hakitonipita najua hiki hakito mchango, basi sishoboki mimi. Mfano, umealikwa sehemu futari, na yule alokualika amewaalika watu kwa idadi maalumu, akaweka mabufee kwa idadi ya watu walio basi pati wasi, unajua nitakula tu hapa, wache wale na mimi siinuki kwenda katika buffet kabla sijaamshwa.
Walikuwepo.
Unafanya hivyo maisha hayo. Kuna watu shekhe wanaanza ile, anakuwa mushraibu, ana wasiwasi, roho itapapa. Wewe umeitwa na alokuita anajua unapata hapa. La ashraibu ila ma lam yafuta wala abitu ila ma fata, na ikitokea nimekwenda nikakosa, najua hakikuwa changu, hakikuwa sikuandikwa.
Mbona na uko na pressure ya
Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ma asabaka lam yakun liyakhtaaka, hakikuwa cha kukukosa.
yakun
Wama akhtaka lam yakun liyusibaka, na kile kilichokikosa ambacho hukukipata, jua na yakini hukuwa ni mwenye kukipata.
Sallu ala nabi.
Na ndiyo maisha yetu yalivyo. Ndio maana kuna tabakan an tabaq. Mwenye Mungu anasema inna sa'yakum, shughuli zenu ni tofauti, kwa maana hiyo na matukio yenu pia tofauti. Ndio unaweza kuona hata watu wenye shughuli hii moja riziki zao tofauti. Unaweza kwenda sokoni kwa kuta mtaa mzima watu wanauza vitunguu, na siku hizi ndio biashara zipangwavyo. Mtaa mzima watu wanauza viatu na wote wanapata, lakini kila mmoja anapata biqadri ma kusima lahu, kwa kiasi alichopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qismatullah ma fi dhal ata min nizaa. Imam Ali al-Habshi ana kasida yake ile Qala al-Fata, anayo maneno hayo: qala al-fata al-Habshi yatibu zaman, qala al-fata al-Habshi yatibu zaman ala idha dhakarna safha ma. Mbele ana maneno ma tasiru sufun illa biguwa sharaha. Hizi kasida wanazitia maneno tu, lakini ndani zina mafundisho makubwa ya kuwarudisha watu katika nafasi ya kibinadamu. Ndio Mungu akawapa ilham wale wazee kwa uchamungu wao, wakatuandikia yale ili tupate sisi uns wa nafsi. Sasa ma tasiru sufun ma
Tasiru sufun.
illa biguwa sharaha, jahazi halendi, wenyewe wanasema halinendi ila kwa nguvu ya tanga. Mnajua tanga? Watu wa pwani pekee yetu tunajua tanga, lakini hata watu wa huku bara pwani huko ya Mwanza watu wanajua.
Unajua.
Unajua wewe tanga umeiona wapi?
Simeenda Mafia.
Ah, ukaenda kwetu Mafia.
Kama kwenda pwani.
Tanga ni kile kitambaa kitwevu chepesi kinachosafirisha jahazi, jahazi lenye mali shehena ya mamilioni. Jaza, chukua jahazi lako, jahazi lenyewe thamani yake si ndogo, eh? Kisha unakuwa na mzigo wenye thamani wakati mwingine kupita lile, lakini haviendi mpaka ipatikane kitambaa chenye kiraka, ukisimamisha hivyo ndio inakwenda.
Wenye thamani kubwa.
Sasa ukiwa na akili utajua mipango ni ya nani? Ya Allah. Thamani ya jahazi, thamani ya kile kitambaa kinachoitwa tanga, na ukiangalia na thamani ya mzigo na lile, vitu viwili tofauti, vitu viwili.
Kabisa. Tofauti.
Usianze kusikitika, Anasema Imam Ali al-Habshi, qismatullah. Nini? Hili ni fungu la Mwenyezi Mungu. Ma fi hadha ma nini? Ma fi dhal ata min nizaa. Katika ugawaji huu wa Mungu hakuna kugombana, usigombane. Mungu kishajalia hawa matajiri wapelekwe na huyu. Kwa hiyo pale ndio bosi. Likigoma lile tanga, jahazi alitembei wala ule mzigo hauendi. Ujue katika dunia Mungu pia amewapanga hivyo. Kuna mtu thamani yake kama jahazi, lakini anatarajia tanga limwendeshe. Umeelewa Sheikh Omar? Usianze tena kugoma. Huyu huyu nini? Sio wewe upangaji. Nini? Unaanza husda sasa. Tumeelewana eh? Maneno haya yote nimekumbuka maneno ya mzee wetu Ustadh Alhadi Omar Kawambwa wakati anatulea akituambia, mnakuwa na mnaishi katika dunia, nendeni mkawaweke watu nafasi zao. Anzilu nasa manazila, mkawekeni watu nafasi zao. Msifanye ifrat wala tafrit. Kuna ifrat na tafrit.
Tafrit.
Ifrati ni kumshusha mtu nafasi yake mpaka kawa hana maana, umemshusha kabisa. Tafriti umempandisha mtu daraja mpaka kawa Mungu. La tafalu kede. Nini na nini? Ifrat na tafrit. Ifrati, kwani huyu nani? Ile nani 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 mpaka kawa hana maana tena, wakati Mungu mwenyewe amemtukuza. Tafriti ukafanya ghului sasa katika kumpandisha mtu na kumheshimu, umemheshimu ukamnyenyekea ukamwogopa mpaka ukimwona kama Mungu, ile namaste namaste. Tuko wote kingi nini na nini? Ifrati na watu walimshusha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ifrat, wakasema mali hadha rasuli yaakulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Mtume gani huyu? Mtume gani huyu? Anakula na anatembea tembea masokoni. Ndio aibu hiyo kwa mtu mtukufu wasile. Mtukufu hali, mcha Mungu hali, wayamshi fil aswaq, na anatembea tembea masokoni. Kutembea sokoni ndo aibu. Mwenyezi Mungu akasema undhuru, watizame hawa, kaifa dharabu lakal amthal, vipi wamekupigia mifano fa adhallu, mpaka wakapotea. Yani ule mfano wa kijinga mpaka wamefanyaje? Walikuja na ifrat. Msalie Mtume Muhammad. Tafrit, watu wamemtukuza Yesu mpaka kwa Mungu, Ibnullah, Uzairu ibnullah, ile nini? Tafrit. Anzilu nasa manazila, wateremsheni watu katika daraja zao. Huyu daraja yake ni, ukimwona mtu anakuja Mtume Muhammad, turudi katika vita vya Khandak, tukupata kusema zile habari. Aliwahi kuja mmoja katika mushiriki kabisa, Myahudi. Alipokuja Mtume akamwambia, msimamieni huyu. Akamwambia huyu Yahudi amba kwao mkubwa huyu. Kwao nani? Mkubwa.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Ndivyo alivyokuwa Mtume. Kuna watu hawasimamii watu. Akitokea mtu huyu kwao anaheshimika, japokuwa kwetu sisi kiimani sie, lakini huko anapotoka padri huyu, basi mpokee padri. Akija mbunge, mheshimu bwana, acha ujahidina wako. Ni masomo huko mwenzio mheshimiwa, wewe hapo unataka kumfanya ndio utampata hivyo? Ndio Uislamu unavyosema, mtukuze, huenda kwa kumtukuza kwako akarudi kwako. Qumu lisayidikum, msimamieni, msimamieni. Baba darueshi mmoja anamwambia mtu, bwana Yahudi balala, pamoja na Uyahudi we, lakini huko kwao ni mkubwa huyu. Kwa hiyo tuendelee vile kumkubwiza, akataa yeye mwenyewe. Umesema? Kwa hiyo akija mtu mpokeeni vizuri, hata akiwa nani kaja hapa msikitini amumuelewe, lakini Rudi kule kwao wanachukuliwa vipi? Basi na wewe ndio Uislamu unapokutaka, anzilu nasa, wateremsheni watu, yani waekeni watu nafasi yao.